Shalom. Kuna vita inaendelea kati ya Israel, Amerika na Iran. Nataka nipate maoni yako kwenye vita. Unatamani upande upi ushinde? Mimi binafsi ninaiombea Marekani na Israel wawaue wa Iran wote, sio tu kuwa viongozi, wawaue wa Iran wote. Mimi Waarabu na Waislamu kwa ujumla. Waislamu ni wanyama, Waislamu hawanaga utu kabisa, Waislamu wana roho mbaya, Waislamu ni magaidi. Na huyo Mungu wao wa mchongo Allah kwanza waga sio Mungu, Allah hajawahi kuwepo, hajawahi kuwepo. Alafu ule mtume wao sijui Muhammad alikuwa kama mbakaji yule, alikuwa anatembea na mabinti wa chini ya miaka 18 na hakuna mtu aliyekuwa anamuuliza chochote. Nasema ni magaidi kwa sababu waulizeni dada zetu wa Afrika wanaoendaga Warabuni kufanya kazi za ndani, vitu wanavyofanyiwaga. Muislamu sio mtu, mtu anavaa mabomu aende kujilipua, yeah? Mtu kuchinja mwenzake hapati shida, alafu mnataka Iran Waislamu washinde hii vita. Angalieni Samia alichokifanya, si Muislamu yule? Kawapiga raia mabomu, kawapiga watu ambao hawana silaha, kawapiga piga mabomu, wameuawa Watanzania pale wengi. Narudia tena, Waislamu ni wanyama, wauawe. Na iombea Marekani na Israel ipige mabomu ya kutosha Iran, wasife viongozi tu, wakufe nchi nzima, kufe nchi nzima. Waislamu nawachukia, ni magaidi, ni magaidi, wana roho mbaya. Waislamu ni magaidi, wafe wote. Narudia tena, sio Waarabu tu na Waislamu. Eti wamejifanya tu wamekaa kwenye mfungo. Umekaa kwenye mfungo gani na hizo roho mbaya mlizonazo hizo? Roho chafu, umeweka kanzu nyeupe juu. Eti utasikia wanakwambia, oh, umeenda kumgusa Allah utafanywa kisomo. Kenge nyie, simfanyie kisomo Ayatola fufuke kama.